Mambo ni gani? Mimi hapa msanuaji wa Blobo TV, nimekutana na Mr. Obio David Kyzzo. Bwana, inakuwaje?
Fresh.
Harakati.
Au mshukuru Allah tu.
Ah, mwanangu, unaona siku hizi umedamshi sana. What happened? Nini shida mafanikio?
Ah, kupambana tu bro.
Kweli eh?
Yeah.
Burundi kama Burundi.
Eh, kama kawaida.
Siku hizi umetubadilisha mazingira bwana. Ni kwa nini?
Ah, unajua unatakiwa unapokuwa maisha ni hatua bro. Yeah, unapokuwa hapa unatakiwa ufike hapa.
Kwa hiyo sasa hivi hatua moja ushaipiga kwenda mbele.
Yeah.
Leo uko kwa Speed Beat. Alafu tumekuona na mwana hapa Shaz. Nini kinaendelea kati yenu?
Ah, Shazi kuna project tunafanya naye. Nafikiri hivi karibuni itakuwa out. Yeah, itakuwa out, nafikiri watu wawe tayari kuipokea.
Hiyo project ni miondoko ile ile ambayo tumezoea ya kiasili asili au sasa hivi umechanganyia mambo?
Ah, unajua kawaida ya Shazi bro. Shazi ana vitu vyake vya kitu tofauti, sio asili asili kivile. Shazi ni mtu mwenye anapendaga vitu vya haraka haraka hivi.
Costa Titch.
Ah.
Unaruka na zile zile biti zake.
Ai, ndio kabisa.
Sasa bwana, ulionekana Burundi na kina Spy kushoot videos, hatujui hiyo ngoma tutegemee lini, maana siku hizi naona back to back kwako kabisa, yani mambo ni mengi sana.
Ah, nilikuwepo kule Burundi na kuna kazi nilifanya, nafikiri hivi karibuni itatoka. Yeah, naweza nikaomba tu mashabiki wawe ready kuipokea. Yeah.
Kwa tutegemee hii ambayo umeenda kushoot Burundi au hii ambayo unafanya na Shaz?
Ah, bro, hii ni swala management. Chukua hii ni swala management hiyo bro. Eh, swala management.
Sawa, juzi kati hapa kuna issues zilitokea. Tuseme tuanze kwanza ile la tarehe 30 ilionekana pale mwana wa Fizo kiperform kwa Mr. Nyago, afu katangaza umempa bonus track kama vile zawadi ya mshikaji wako. Ile ni kwa nini ulifanya vile?
Ah, nimefanya vile kutokana na ushirikiano wa mimi na Nyago. Ya, nafikiri kabla tujaingia kwenye swala kama hilo, kwanza tulikuwa DRC, kuna ushirikiano tuliofanya na kuna ushirikiano mwingine unakuja hivi karibuni. Yeah.
Vibe la kutosha pale baada ya kusikia uno mwana, eh? Mashabiki wakapenda ile kitu. Ili ingiaje, ilikugusaje wewe kama wewe mwenyewe?
Ah, bro, nimeshukuru sana kwa sababu mashabiki walipokea kazi ile, imeenda sokoni hadi mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najiona mambo yamekuwa fresh.
Imekuwa fresh. Tarehe 7 ukuwepo, ulikuwa uko Burundi. Kuna issue ilitokea ya mshikaji wako, tuseme ni uliwahi kutuambia kwamba ni alikuwa demu wako. Sawa? Maana wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulimapproach kabisa wa kwanza hapa nyumbani. Tina Brenda kwa kudai sijui alivuruga show ya watu. Hii inaweza ushakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Una lipi la kucomment kwa hili?
Ah, bro, Tina Brenda ni mtu kwanza hajielewi. Ona. Kwa sababu huwezi kuwa mtu unapoelekea sehemu na unaharibu. Yeah, inatakiwa ujirekebishe. Sasa ukiwa unafika huku unaharibu, ukifika huku unaharibu, inamaanisha haueleweki, unaona, hajitambui nafasi yake. Eh, ndio kawaida yake. Unajua Pibo alichokitaka ndio hicho, kwa sababu mimi bana, unajua huyu ni mwanaume mwenzako, huyu alikuwepo kwa mwanaume mwenzako, sasa mwisho siku tena unampokea, unashindwa kumuuliza mwanaume mwenzako bana, huyu mtu mpaka ube bana ni yoje? Kwa sababu Pibo namba za Tina Brenda, kwanza mimi ndo nimemleta Tina Brenda hapa na mimi ndo nikamtangaza hapa, Pibo akanitafuta mimi, naona mwisho siku Pibo akamchukua. Sasa mwisho siku anashinda kuniuliza kasoro za ule mpaka mimi naye kuachana. Ona, lakini mwisho siku kajionea mwenyewe, kapata aibu. Plani zake za maisha alikuwa ameandaa, mwisho siku mwanamke akamharibia. Yeah. Mzee, hiyo beat nza kwako pride hiyo mzee.
Mwanangu, una kipi cha kumwambia Tina Brenda ambaye ni alikuwa mshikaji wako?
Ah, mimi sasa nikamwambia tu ajirekebishe kwa sababu watu unajua muziki tunaofanya, yeye anafanya muziki wa kibembe na anaofanya viendani na tabia ya nyimbo za kiasili, na watu wa Bembe waone kama yeye anataka kufanya muziki kama vile muziki anaofanya ni wa international au muziki wa national. Hapana, muziki wa sehemu moja. Unaona, sasa kama ni muziki wa sehemu moja una mila. Sasa vitu anavyofanya viendani ni ile mila na anaoifanya, unaona. Ajirekebishe tu kwa sababu kulewa tunalewa, kuwa na mademu tunayo, simu tunachezea, tunapana simu, ila natakiwa uwe makini. Yeah.
Siku hizi tukiangalia upepo mwingi umehama kwenye EP na albamu, sawa eh? Alianza P-Boy, akaja Fighter, tukaona Talent Music wakatoa nao pia, sawa? Wengine wakaja mpaka Mr. Nyago akatoa. Kwako vipi mzee? Tutegemee hicho kitu?
Ah, bro, mimi sinaga mambo ya kuiga cha kwanza. Unaona, mimi sifanyagi huyu amefanya hivi ili na mimi nifanye hivi, hapana. Unajua mimi Kyzzo kwanza ni msanii, niko peke yangu, unaona. Kwanza nimetoka kama mimi, sikutolewa na mtu, unaona. Nimetoka kama mimi, unaona. Sikufanya eti niige mtu fulani ili nitoboe, hapana. Na ikitokea kama ni nafasi ya kutoa EP naweza nikatoa. Na kama ikitokea nafasi ya kutoa EP siwezi nikatoa kwa sababu sijajipangia kutoa EP yoyote sasa hivi. Labda kipindi kitokea, mambo yako fresh, kwa sababu kutoa EP bro sio mchezo.
Yeah, watu wanafikiri kutoa EP tu ni kutoa. Kuna watu wengine EP zingine zimebuma. One day viewers 60. Yeah, sasa wewe unaenda achia EP, haiendi popote, ni wiki mbili inapigwa, wiki nyingine inaishia mtaani. Unabaki unatizama wewe na familia yako.
Lakini ushawahi kufikiria kuwaza tu kichwani kutoa EP?
Kuwaza Mimi bora nipige back kuliko kuachia EP, unaona?
Au kuandaa ile?
Bora nipige back to back kila wiki ukiobi unio naachia kazi ila kuliko kuachia EP. Sina plan ya kuachia EP.
Kwa tuseme kwenye maisha yako ya muziki kwa sasa hivi hiyo plan haijakuwepo kabisa. Na ni kwa nini haijakuwepo?
Sijataka tu.
Hujataka tu. Sawa bana, ulikuwa nami hapa msanuaji wa Blobo TV. Kyzzo Boy, una kipi cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama kupitia Blobo TV muda huu?
Mimi naweza nikwambia tu uendelee kufuatilia media yetu ya Blobo TV kwa sababu bila Blobo TV wasingemuona Kyzzo Boy leo. Ya, waendelee kuifuatilia kwa sababu media ndio inatufanya sisi mpaka sasa hivi tufahamike na inatupambania sana kutusupport. Ya, kuna kipindi mimi mwenyewe siachii kazi ila media inapokuja kunioji mimi mwenyewe nafahamika. Ya, ndio hivyo naweza.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Haina shida.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Blobo TV, ulikuwa nami hapa msanuaji